Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa ASAM Online TV.
Habari ndugu mtazamaji wa ASAM Online TV, na kukaribisha katika kipindi cha ASAM Update, kipindi ambacho tumekuja kuhabarishana taarifa mbalimbali kitaifa na kimataifa kwa ujumla, ikiwa matukio mengi ya kijamii yamekwenda kujitokeza ndani ya mwaka 2026. Kuwa nami mtangazaji wako Makame Makame mwanzo hadi mwisho. Ikiwa awamu ya pili ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuja kuendeleza majukumu yake, pia imekuja kuongeza wizara baada ya 18 kuwa wizara 20. Lakini ndani ya mwaka 2026 tumekuja kushuhudia kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini baada ya kuteuliwa ndugu Nadri kwenda kuisimamia na amekwenda kueleza wazi na kuwajumuisha wananchi ufunguzi wa shimo jipya la mchanga kwa matumizi ya wananchi. Wizara hiyo ya Maji, Nishati na Madini inapenda kueleza wananchi kwamba Januari 2, 2026 linakwenda kufungua shamba la ndugu Abdullahi Mgeni liliopo wilaya ya Kaskazini B Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya watumizi ya wananchi. Aidha pia limekwenda kueleza linakwenda kulifunga rasmi shimo la ndugu Omar Bakari liliopo Pangatupu wilaya ya Kaskazini B Unguja. Aidha wizara pia imekwenda kuweka wazi hususan juu ya ufafanuzi wa kununua na kuweza kupata huduma hiyo ya mchanga. Tani moja itakwenda kununuliwa kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Hiyo ni taarifa ambayo tulikuandalia sisi ASAM Online TV kupitia kipindi cha ASAM Update, kipindi ambacho kilikuja kukuhabarisha taarifa mbalimbali kitaifa na kimataifa kwa ujumla. Endelea kujumuika nasi kupitia ASAM Online TV katika kurasa zetu mbalimbali za kijamii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Makama Makame, bila kumsahau nyuma kamera alikuwa Abila. Asante na shukrani sana.
ASAM Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa ASAM Online TV.